Naam, pengine umeweza kukutana na tetesi mbalimbali za michezo ambazo zinamhusu mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ya kwamba ameweza kuongeza mkataba wa miaka 2. Kitu hiko ambacho kinaweza kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii bado hakijawa na ukweli, lakini ni tetesi ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kumpa ofa mshambuliaji wa kimataifa wa DR Congo Fiston Kalala Mayele wa kuongeza mkataba wa miaka 2, kwa maana kwamba watamlipa dola za Kimarekani 12,000, zaidi ya milioni 28 za Kitanzania kwa mwezi, huku Mayele pamoja na wakala wake wameweza kukataa ofa hiyo, wao wakidai ya kwamba wanahitaji kuweza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja tu, kwa maana kwamba Fiston Kalala Mayele anahitaji kuweza kusalia mwaka mmoja katika klabu ya Yanga na mshahara wa dola 15,000 ni zaidi ya milioni 35 za Kitanzania, ndio pesa ambayo Fiston Kalala Mayele anahitaji aweze kulipwa katika mwaka huu ambao ataweza kusalia nchini Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba mkataba wa Fiston Kalala Mayele umeweza kusalia mwaka mmoja mpaka Juni 2024, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiendelea kufanya juhudi Fiston Kalala Mayele asaini mingine miwili, kwa hivyo abakishe miaka 3 nchini Tanzania, huku Fiston Kalala Mayele pamoja na wakala wake wenyewe wanataka saini mmoja tu ili aendelee kusalia nchini Tanzania na mshahara wa zaidi ya milioni 35 za Kitanzania, kitu ambacho klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanakaa kuweza kujadili. Je, wako tayari kuweza kumpa Fiston Kalala Mayele kiasi hicho cha fedha na aweze kusaini mkataba wa mwaka mmoja, au Fiston Kalala Mayele aweze kuondoka? Kwa hivyo tetesi ambazo zinaelezea kwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 sio confirmed, kwa maana kwamba bado haijathibitishwa, lakini amewekewa mezani mkataba wa miaka 2 na yeye akihitaji mwaka mmoja tu na mshahara wa milioni 35 za Kitanzania. Andika hapo mtazamo wako kuhusiana na makubaliano ya Yanga na Fiston Kalala Mayele. Je, nani ambaye ataweza kushinda katika mpambano wao? Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.